Mchungaji Kesi, ninaangalia hapa Ustadh Shafii Online TV, na wewe karibu.
Tupo duniani kwa kufata misingi ya Mwenyezi Mungu anayotaka tuifanye, kwa kufata misingi ambayo Mungu alituma manabii wake tuifanye. Na sisi ummati Muhammad kwa sasa misingi yetu ni kumfuata Bwana Mtume Muhammad namna alivyofundisha. Lakini nataka niseme dawa, ulinganiaji namna ulivyo, ili dawa yako ionekane imefika mahala husika, vitu hivi lazima vitokee, kwa sababu dunia inafanya sana machafu, na ukionekana we unakemea machafu, wale wanaofanya machafu lazima wadili na wewe kukuonyesha na wewe sio msafi, japokuwa sio kweli, lakini watataka waifanye dunia ikuone kwamba wewe una madhaifu ambayo yatakupelekea sasa kwa madhaifu yale utataka labda kurudi nyuma katika kupeleka ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Lakini bado ujumbe wa Mwenyezi Mungu, ukweli unaposemwa, lazima mambo hayo yakupate, hayawezi kupingika kutokana na historia ya Uislamu. Unapotamka ukweli ukadhihirisha machafu ya watu wanayoyafanya, wale watu wafanyayo hayo machafu lazima watajitutumua, ili mradi na wewe wakuweke katika kipimo cha uchafu. Yani wewe sasa utaonekana kwamba na wewe mwenyewe mbona sio msafi, japokuwa sio kweli, isipokuwa inauma kwa sababu umetamka machafu ya watu. Lakini wewe umetamka kwa sababu ya dini. Mungu kakataza 1, 2, 3. Kwa hiyo sasa wao watakuchafua. Sasa wewe unachotakiwa kufanya nini Bwana Bato? Soma historia. Mtume aliitwa mwandazimu. Kuna tusi baya kama kuitwa mwandazimu? Manake we huna akili. Mtume aliitwa hivyo mpaka Mungu anakuja anamvua mtume wa maswahibukum bimajnun. Huyu Muhammad sio mwandazimu. Muhammad kwa kuoa Bi Aisha aliambiwa maneno mabaya sana, alitukanwa kiasi ambacho kibaya kibaya zaidi ya kibaya, mtume alitukanwa. Lakini sio hilo tu, Bi Aisha mke mtukufu wa mtume mtukufu Bwana Mtume Muhammad alifika mahala akapewa uchafu kwamba kafanya zinaa. Mke wa nani huyo? Na Muhammad ndio mtume, anaambiwa mke wake kafanya nini? Zinaa. Ili tusi dogo hilo. Sasa haya matusi haya, nimwambie ndugu yangu Sheikh Nurdin asimpe shida. Kama umeamua kuwadai, haya utakutana nayo tu, hayawezi kuepukuka, kwa sababu wewe unakemea jambo ambalo chafu na watu wanataka kulifanya hilo jambo.
Kwa namna ambavyo Sheikh Nurdin Kishki alivyoongea kwamba kujaribu kufichua, wanakwambia zile mbinu za watu ambao wanatibia. Inaonekana kama ndio kitu ambacho kimemgusa Ustaz Juma Musoma kwanza kuzungumza yote kweli kwamba hicho ndio kitu ambacho uwezekano kimemgusa Ustaz Juma kwa kuiangalia kwamba ameona kama anaingiliwa sasa kwenye biashara yake au kwenye kazi yake.
Mimi sijui, yani mimi sizungumzii jambo ambalo yeye Juma sijui nani amelifanya ambalo limemtachi mpaka akafanya hivyo. Mimi namzungumzia Sheikh Nurdin kwa yale yanayomkuta hayo yeye baada ya hayo mambo ya kusema sijui kafanyaje kafichua hiki. Yeye alikuwa katika dini anasema, na narudia tena, ukiwa mlinganiaji katika dini, haya mambo ni ya kawaida kukuta kuzushiwa namna hivi. Wanakuzushia kwa sababu gani? Urudi nyuma, yani uogope kwamba usiendelee tena Kufichua yaliyokuwa makubwa zaidi. Hii inaitwa ni defense. Una defense mtu kwa sababu asiendelee kufichua mengine. Lakini ndio kazi ya dawa. Kazi ya dawa ya mambo yatakukuta. Wewe unayo historia Othman Maalim Zanzibar yalishamkuta haya. Mashehe wengi sana yalishawakuta. Kwa hiyo kwa Sheikh Nurdin Kishki kukutana vitu kama hivi, mi kama dai kwangu sioni ajabu. Najua kwa sababu ameingia katika kusema ukweli na watu hawautaki ule ukweli. Yaani wewe umeingia katika idara ya watu, japokuwa wewe unafanya dini kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini sasa umeingia kwenye idara isiyokuwa ya dini, wale watu hawana dini. Kwa hiyo watu wanaona labda wewe unawaharibia nini mambo yao, biashara yao. Kwa hiyo hii kwa Sheikh Nurdin, mimi nimemsifu sana Sheikh Nurdin, na ule ndio wanazuoni, na ule ndio dai. Dai hajibu matusi. Sheikh Nurdin amekaa kimya, tukana. Unajua kuna vitu bato kumwaminisha mwanadamu kama sijafanya shida,
Unaweza ukajitetea ukaonekana ndo
umefanya. Lakini ukiwa na uhakika we na Mungu wako hujafanya, achana na wanadamu hao wasikupe shida. Nikupe mfano mmoja. Kuna bwana si kwetu Mafia tunaita kukamua maziwa hivi. Kukamua maziwa kwenye ng'ombe wake. Bahati mbaya ile siku ule ng'ombe akawa anarusha mateke. Karusha mguu wa kushoto, anarusha mguu wa kulia, kile kibakuli chenyewe anakibetua. Yule bwana akili na mawazo aliyokuwa nayo, mawazo yakamjia kwamba nimfunge kamba ng'ombe. Akachukua kamba akafunga mguu mmoja, akachukua kamba akafunga mguu wa pili kwenye sehemu nyingine ambayo ng'ombe itamfanya asiweze kunyanyua ule mguu wake. Lakini anataka kukamua yale maziwa, ule mkia ukawa unapiga kile kibakuli pa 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 pa, akaona usintanie, na ule mkia nao akaufunga, sehemu za siri za ng'ombe zikawa wazi.
zino
Sasa wakati anataka kukamua tu hivi, haja ndogo ikambana ya mkojo, akaenda chooni kukojoa.
akakojoa
Bahati mbaya alipofika chooni amenawa akasahau kufunga zipu. Kwa hiyo anarudi kukamua, wakati yuko chini kainama kukamua, ndo anakumbuka mimi sijafunga.
zipu
Anainuka sasa anafunga ile zipu. Wakati anafunga mkewe kule anatokea. Unaonaje?
kabaka ng'ombe.
Hivi yule atamwambia nini kwamba mimi sijashughulikia huyu ng'ombe? Ana Kiswahili gani kizuri cha maana cha kumwambia kwamba mimi sijamuingilia ng'ombe?
Kwa hiyo mke anaona mume wangu
Unafunga na zipu hivi, alafu ng'ombe kafungwa kwa staili ile, atamwambiaje kwamba mimi sijamuingilia huyu ng'ombe?
ndo pale baba nani mimi huliziki na mimi mpaka ng'ombe.
Unaona sasa. Basi yule jamaa mwenyewe alimwambia mkewe, mke wangu, sio hivyo unavyofikiria.
Mkia kaufunga, mguu kaufunga, alafu huku shughuli iko wazi.
Kaufunga anafunga zipu hivi. Sasa yapo mambo mwanadamu bato akisema, wewe ukiwa na uhakika we na Mungu wako kwamba ili jambo Mungu wangu anajua mimi sijalitenda, usibishane na wanadamu akiamua kukuchafulia yako, wewe sikitika, tumwambie Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Sheikh Nurdin alichokifanya, kwanza amekaa kimya na hakujibu, kwa sababu yeye ni dai, ni mwanazuoni, anajua jawabu kwa mtu mjinga ndio zuri zaidi. Aendelee kupambania dini yake, kwa sababu malipo anayoyapata hapati malipo kwa mwanadamu. Malipo anayoyapata yanatoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Na hiki kinachotokea lazima dai yoyote kitampata. Ikiwa kilimpata mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itakuwa sisi bwana, sisi lazima yatupate haya. Wewe ukifanya kazi ya dawa utakuwa na maadui wa kila eneo, utasingiziwa kila aina ya tukio, utafanyiwa hivi, lakini madhali unajua unachokifanya, hakika yake Muumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua, basi fata matamanio.
Sheikh Shafi, kwa namna ya tuhuma Ambazo Ustaz Juma na Musoma amezizungumza. Naona kuna vitu amevizungumza ambavyo pengine kwenye imani ni dhambi kubwa. Dhambi ya ubakaji amezungumza, lakini pia amemuhusisha naye pia kufanya tiba zile. Unadhani kwa haya ambayo amezungumza, hasa hasa hii ya kumtuhumu kiongozi mkubwa wa kiimani kwenye ubakaji, hii dhambi yake ikoje kwenye Uislamu?
Hata
Sasa wewe kio ambaye ushaikuwa
Mtume aliambiwa hiyo dhambi ambayo mpaka sasa hivi makafiri wanaisema hiyo, wanamsingizia ubaya mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad. Kwa hiyo kwake yeye kusingiziwa jambo hilo, mi kwangu sioni kama eti jambo geni. Kiwa mtume anaambiwa hivyo, vipi yeye mwanadamu wa kawaida apokee wahai? Lakini Uislamu bwana, kwenye dhambi ya zinaa mgumu, mgumu sana Uislamu kwenye dhambi ya zinaa, na Mungu alifanya ushahidi wa zinaa mgumu kwa sababu ya watu kuogopea kwamba isifike mahala watu wakasingiziana kuwa wamezini. Endapo utamkuta Sheikh Shafi kasimama tu na mwanamke barabarani ukamsingizia huyu kazini. Ndio maana ushahidi wa zinaa kwenye Uislamu mgumu sana. Wanatakiwa watu wanne waone kisu kinapita ndani ya ala.
Kisu kinapita ambayo,
Ndani ya ala, yani wanashuhudia lile tukio la mtu anapofanya zinaa, au yule mtu anayesema yeye kashuhudia lile tukio ataapishwa, na huyu lazima awe muumini wa kweli anayeogopa kuapa, sio waumini wa sasa kuapa jambo lao ni la kawaida. Kwa hiyo ataapishwa mara nne kwamba kweli yeye kashuhudia. Na ukimsingizia mtu zinaa kuna adhabu ambayo inatoka. Kwa hiyo swala la zinaa kwenye Uislamu gumu sana sheria yake mpaka kumpata mtu kazini. Lakini haya ni machafuko. Nimwambie ndugu yangu Sheikh Nurdin Kishki wala asiwe na wasiwasi. Ikiwa alitukanwa mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad katika kupeleka dini, vipi sisi wafuasi wake?
je, kama kuna ukweli ambao pengine Ustaz Juma anaufahamu kuhusiana na hiyo zinaa, labda kuna mtoto wa
Ataujua wapi huo ukweli? Huko mimi siwezi kuingilia. Huko mimi mambo yao siwezi kuingilia. Mimi natoa nasaha namna Kishki alivyokuwa shehe mkubwa alifanya. Unajua heshima ya mashehe Tanzania inashuka sana. Kila mtu anaweza kumvaa shehe kwa chochote. Imeshuka sana heshima, kwamba imefika mahala uhuru tuliokuwa nao, basi kila mtu anaweza kusema chochote kwa mashehe. Unajua dhambi ya zinaa ngumu sana kumsingizia mtu, ambayo hata wewe mwenyewe mtu akikwambia hivyo ukikaa kufikiria roho inakuuma sana. Kwa nini wananisingizia jambo ambalo sio kweli hakika yake, si ndio hivyo bwana? Kwa hiyo roho itakuwa inakuuma sana. Lakini mwambie Sheikh Nurdin Kishki, haya mtume alishaambiwa aendelee na kazi ya dawa, achane na watu wanaopiga peke kelele. Mtoto ukimchoma sindano akilia ujue imefika, dawa iendelee. Dawa ikiendelea ikiingia vizuri ndo utasikia kelele zinakuwepo. Lazima iwe hivyo.
Kuna kitu gani cha kumshauri Ustaz Juma na Musoma kwa hizo tuhuma nzito ambazo amezungumza juu ya Sheikh Nurdin Kishki?
Unajua bwana, shida bwana tuliyokuwa nayo kwa sasa kwamba kila mtu anajisemea anavyotaka, na maadili ya dini yale kuheshimu kwamba huyu shehe huyu nani anatoweka kila siku tunavyozidi kwenda mbele anatoweka. Kwa hiyo kila mtu anajiona ana uhuru wa kusema kile ambacho atakacho. Nadhani kuna haja ya kutoa fundisho. Kuna haja ya kutoa fundisho katika hili. Yaani isifike mahala mtu akamvaa tu mwanazuoni, akamvaa tu shehe kwa maneno machafu ya kumdhalilisha, ya kufanyaje hivi. Mimi nadhani kuna haja watu wakae chini waone fundisho linatoka kwa staili gani. Unajua nafika mahala mtu, unajua ni maneno mazito mimi nasikia aliyosema, ambayo hata ukiwa wewe mfuasi wa shehe, unajua sisi wengine shehe ni mtu mkubwa kwetu sana na hatuwezi kumvunjia heshima, ila kama kuna kitu anakosea tutatafuta mbinu, kwa sababu naye mwanadamu, sio kwamba anapatia kila kitu.
Mtu mkubwa.
Sasa ikifika mahala unaweza kumvaa tu ukasema maneno machafu ukafanyaje, Lakini Uislamu nao haukubaliana na hilo, hata kama mtu ana aibu zake. Man satara aiban musliman satara Allahu aibahu yaumal qiyama, mwenye kustiri aibu ya Muislamu mwenzie Mungu naye atamstiri siku ya Kiyama. Sijui umeona, Uislamu una mafundisho matamu sana bwana Bato. Yule bwana kakosea. Uislamu haukubaliani na kumchafua mtu, haukubaliani na kumdhalilisha mtu, haukubaliani na kumfanyia machafu mtu. Kwa hiyo kila mwanadamu ambaye kwetu sisi Uislamu ajue hilo kwamba kitendo ambacho kinachofanywa kwa kumchafua mtu au kumkashifu mtu au kumdhalilisha mtu, kwenye Uislamu jambo hilo halifai, si kwa yeye tu, kwa mtu hata wewe Bato usisubutu Sheikh Shafi ukamtukana kwa jambo hilo halifai kwenye Uislamu. Na Uislamu una mafundisho mazuri sana, bora mtu kumkabili kuliko kuanza kuanika uongo hadharani, ukafanya hivi ukafanya hivi, hilo kwenye Uislamu halikubaliki. Kwa hiyo kiukweli, kama mwanadamu yule bwana kakosea, kama mwanadamu kakosea katika dini, labda awe na mambo yake mengine au hataki dini, lakini kidini ya Uislamu vitu vile ni makosa kufanya, hususan kuwataki mashehe kama vile unajua kuna kitu kinaingia, sijui kama unasema wivu au sijui nini, yani unakaa unatafakari unakuta hauelewi. Lakini swali la kujiuliza, huyu aliyemshambulia Sheikh Kishki kwa nini mwanzoni hakuwahi kusema?
Au yeye ni nani?
Achana nani tu, kwa nini mwanzoni hakuwahi kusema? Kwa nini baada ya Sheikh kusema hivi na yeye ndo kaja juu? Kuna kitu cha kujifunza. Liuli albabi, kwa mtu mwenye akili lazima ujifunze kwamba kwa nini hakusema toka zamani kumtukana au kumdhalilisha, lakini kwa nini baada ya Sheikh kusema jambo fulani yeye ndo ameamua kulisema? Tunarudi pale pale, siku zote ukiwa unasema ukweli utatengwa, ikiwa unasema ukweli basi utafanyiwa vitimbi vikubwa sana vijawahi kutokea. Na hii tunajifunza kwa mitume iliyopita, ilifanyiwa vitimbi kwa sababu ya kusema ule ukweli, kwa sababu ya kudhihirisha kwamba ili jambo sio la kweli, Uislamu unakataza. Na alichosema Sheikh ni kujumuisha kwamba sio yeye, huo ni Uislamu ndio unafanyaje, unakataza. Kwa hiyo nimwambie yule bwana, ye ni mwanadamu, kila mwanadamu mwenye kufanya makosa, na mbora mwenye kufanya makosa ni mwenye kutubia. Fursa ya kutubia kwa Mwenyezi Mungu ipo. Mungu anaga bifu la kuendelea. Unaweza ukatubia, umefanya makosa, lakini ukarudi kwa Mwenyezi Mungu na Mungu akakusamehe. Maisha haya ni mafupi sana tunayopita, tusidanganye nayo. Hatuna miaka 60 70 mbele tutakuwa tumeshaondoka katika dunia. Kwa hiyo kila unachofanya hakikisha hiki ninachokifanya kimeridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kusema dhambi ya mwenzako ikiwa yule mwenye hiyo dhambi hajaizungumza, hii ipoje kwenye dini?
Wewe unajuaje dhambi sasa?
Mabaya ya mwenzako
Shida wewe unajua mabaya ya mwenzio, dhambi unaijuaje kwamba hii ni dhambi bila ushahidi uliokamilika? Yaani kujua kwanza, kwa nini utaje dhambi za mwenzio? Haitakiwi. Idha aratta an tadhkura uyuba ghairika, Mtume anasema ukitaka kutaja aibu za mwenzio kumbuka kwanza aibu zako. Hii inamaanisha kwamba kila mtu ana aibu zake ambazo anazo. Kwa hiyo Uislamu umekataza kuanza kuchukua aibu za mwenzio na kuzitaja, kwani toba ipo, sio bwana Bato? Kuna mkamilifu kwenye maisha, wala mimi Shafi hapa sio mkamilifu katika maisha, na lau kama kungekuwa na ukamilifu Mungu asingeweka kutubia. Kwa hiyo pafo kama mahala mimi nitateleza, labda nitafanya makosa, nitafanyaje, lakini nitarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nimwambie yule Ustazi Juma, sijui namsoma kama mtu wangu labda hivi, rafiki yangu labda, sijai kukutana naye hata siku moja, lakini ndio Uislamu wote tumekuwa ndugu kama Muislamu mwenzangu, basi afanye toba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na si baya Kuomba radhi kwa kile ambacho alichokifanya, japo kwamba utajisikia ukakasi, lakini unatengeneza akhira yako na unatengeneza maisha yako.
unamsoma atubu. Bwana Sheikh Shafi, shukran sana.